Sasa hii GMO inapatia sisi shida na tunakataa hiyo kwa kauli moja. Hata wakati hii ililetwa wananchi hawakuombwa participation, hawakulishwa wananchi, hawakuwa na public participation kwa wananchi. Kwa hivyo tunasikia uamuzi itakuwa tarehe 7. Tunaomba tu justice ule atashughulikia hiyo maneno aweke maslahi ya wananchi mbele, akate hiyo mambo ya GMO ndio wananchi wapate na nafuu kwa maisha. Na mambo ya mbegu tunataka tupatiwe uhuru ya kutunza mbegu yetu ya samani.
Tumekataa.
Tumekataa GMO.